Hivi. Ukweli Raila amefaitia wa jamii yetu ya Wajaluo. Na mimi kwanza, mimi nimesimama hapa penye watu wanaongea, nimefikiria vitu mingi sana pale. Unajua Raila amesaidia jamii ya Wajaluo, na Raila ni wakati wake anaenda nyumbani. Na unajua sisi kama jamii ya Wajaluo, ukweli wa Mungu tunaenda kubaki kama watoto yatima. Raila akienda, sioni Mjaluo mwingine mwenye anaweza tuweka pamoja. Sababu ukiangalia viongozi wenye tuko nao, MP wetu hapa na maseneta ama na magavana, watu utapata watu wawili ama watu wawili ama watu watatu ndio wale Wajaluo wako strong, lakini ukipata mwenye ataweka Wajaluo pamoja si rahisi. Ndio kwa sababu hata Raila saa zingine popote anakuanga anahurumianga sana jamii ya Wajaluo, kwa sababu mimi najua Raila saa akitangaza amewacha kingpin, Wajaluo wengi wataanza tu kupigania kwa sababu ya hii kiti, na wengine watauania. Na mimi ukiangalia watu wa Western, unajua mimi mama wangu ni Mluya. Ukiangalia Waluya, unajua Waluya wakwangi kitu moja kama sisi jamii ya Wajaluo. Unapata Wetangula anasema hii, Atwoli anasema hii, na Madivida anasema hii. Na ukiangalia Waluya ni watu wengi, unapata Mluya anaweza chapa twins tatu mara moja, tena kiza ingine tena anachapa twins nyingine mara tatu. Wako na jamii mingi, wako na watoto wengi sana. Hao watu wakishika kura wote, hao watu wanaweza produce president, lakini shida yao yenye hao manko wangu wako nayo na shida, wasikizani.
Ni madharau.
Sasa unapata saa hii mtu kama George Natembeya bado hajafikisha miaka mingi sana, si miaka kama atatembea kama ako na miaka mingi tuseme ni kama 50 hapo, lakini unapata George Natembeya anajaribu kuweka Waluya pamoja, unapata Mluya mwingine mwenye anavaa pati pati anakuja tena kupiga George Natembeya, wenyewe wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Nimeona kitu kingine hapa, Waluya wenyewe wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Unajua sisi kama jamii ya Wajaluo, hata kama saa zingine tunadifanga kwa siasa, lakini huwezi pata mimi napigana na Omosh ama napigana na mjukuu ama napigana na Songa Songa. Hii tutamaliza tu hapa, tunajua tutamalizana, lakini hawa watu wanapigana. Tunapata hawa watu kuwaweka pamoja, kama hawa Nairobi peke yao ndio wamekataa kukua pamoja. Sasa unadhani Natembeya ataweka watu pamoja aje? Lakini mimi nataka niwaambie George Natembeya ako na kazi ngumu sana kuweka watu pamoja, kwa sababu ukipata mimi jamii nahurumia sana ni wale wanaita sijui pale Mudavadi anatoka Maragoli. Ati Mudavadi mtu mkubwa hata hawezi produce nini, hata kutoa tu gavana hawezi toa ako na chama na raundi ameuza chama. Sasa mtu kama Mudavadi unaweza leta kwa kingpin ya Waluya. Mtu kama Wetangula ni mtu anapigwa na bibi. Bibi akifanya tu sha anakimbia na anguka kwa mahindi. Sasa huyu mtu kama huyo unakuja kuja ongoza Waluya. Huyo mimi ni mtu mwenye hawezi niambia kitu ni Wetangula. Mtu mwenye anapigwa na bibi, mwanamke mwenye anakojoa kama ameinama hivi. Hata anakupiga. Mwenye hawezi kojoa kwa balcony anakupiga. Hata alafu unasema huyo ndio mtu atakuja kuongoza Waluya. Tafadhali Wetangula aache kuwa kiongozi wa Waluya, bibi yake akuwe kiongozi wa Waluya. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Mimi nishaenda Trans Nzoia. Ukienda uangalie Trans Nzoia, niangalie kwa kina Mudavadi, niangalie kwa kina Wetangula ni tofauti. Hata Kakamega ukikiambia na Mbita, Mbita imeshinda. Homa Bay naye sasa huwezi sema. Na viongozi wamekaa kuongozi miaka nenda miaka rudi na hakuna kitu wanafanyia watu. Mimi nikimalizia nataka kusema hivi. Ukweli mimi najua jamii ya Wajaluo sasa hivi sisi kama jamii ya Wajaluo na support William Samoei Ruto. Lakini mimi nauliza swali. William Samoei Ruto akitoka 2032 amesema 10 bila break. Nataka niulize hivi, sisi kama jamii ya Wajaluo tunaenda wapi? Kwa sababu 2032 utapata Raila Odinga hata campaign, hata ataenda kwa siasa, Raila atakuwa anakaa pale kwake tu pale ametulia, anaangalia venye nyinyi Wajaluo mnang'ang'ania na uongozi. Yeye atakuwa sasa. Mimi ndo najaribu kusema hivi, hata mkisupport William Samoei Ruto, sisi kama jamii ya Wajaluo pia tunafaa tujipange, kwa sababu msipochunga tutaongozwa na jamii nyingine. Kwa sababu ukiangalia Waluya wako na watu wenye viongozi wako nao wengi, hata kama wanapigana wanaweza amua warudi kwa nyumba yao na wasikizane. Sisi kama jamii ya Wajaluo, Raila akienda apumzike, sisi nani atatuongoza? Kwa sababu ukiona hao viongozi wetu tuko nao jamii ya Wajaluo ni goons. Hadi kiongozi bado akusaidie, yeye bado anakupeleka kwa jela, huyo ndio kiongozi. Mimi kiongozi kama huyo siwezi support. Hata nikimpata kwa ballot tunararua karatasi yake aende nyumbani. Kiongozi bado akusaidie kijana mwenzake, Yeye anakuletea polisi akushike. Ati kiongozi hawezi tolea makosa, ndio ubaya wa Wajaluo wetu. Mimi nataka kusema hivi. Mimi naye nasema ku free. Wajaluo wengine wa support William Samoei, lakini mimi siwezi support William Samoei kwa sababu nikiambiwa kitu William Samoei amefanyia wananchi sioni. William Samoei kitu amefanyia wananchi ya maana ni kukidnap watoto wa watu, watoto wa watu kukufa. Hiyo ni kitu amefanya ya maana. Mimi bwana, mimi siwezi support William Samoei Ruto. Mimi hata uniue tafadhali nikufe. Kwa sababu sioni. Ukiangalia huko pale alienda anasema sijui ndio tunaenda kufungua barabara. Hiyo barabara bado haijatengenezwa, niende anaenda election. Alafu ndio mtu anaenda kupigia kura. Mimi nataka niambie Gladys Wanga. Mimi najua na support Gladys Wanga sababu anafanya kazi nzuri Homa Bay. Lakini Gladys Wanga ni gavana wangu. Mimi pale mnanipeleka huko mimi siwezi enda. Mimi kama Kidero Jasuba. Mimi najua William Samoei ni 10, ni tano bila break.
10 bila break.
Ni tano bila break.
10 bila break.
Sema itoke.
Ni tano bila break.
10 bila break.
Tano. Hiyo ndio tano yake.
Amen.
Akule hiyo tano yake na aende nyumbani apumzike na Rachel nyumbani.
Hello.
Kwa sababu ukiangalia William Samoei upande wa matatu, mtoto wake amechukua yote.
Poa.
Sasa wewe mtu kama mwenye unataka kununua gari, utaweka nini?
Hauna pesa ya matatu, sasa unataka kuwa na gari gani?
Nitanunua ndugu yangu, nitanunua gari.
Hauna pesa ya matatu.
Mimi nataka nikuambie, sisi tuwezi kontroliwa na William Samoei ati Kenya ikuwe yake. Sisi kitu tunajua 2027 tunangojea nyinyi wenye wanasupport William Samoei Ruto. Najua nyinyi wenye mnasupport William Samoei Ruto mjai produce president, mjawahi. Mwenye msha produce tu ni mtu mmoja, alikuwa Kibaki. Lakini huyu mwenye mmesimama na yeye huyu, najua anaenda nyumbani kwa sababu hiyo wenye wamemwekea backup, wao ni failure wote.
Haya, ongea sasa bila feelings.
Mimi sina feelings. Mimi nasema hivi, sina feelings my dear.
Sema bila feelings, wacha hasira.
My brother, sina, nimesha cool.
Cool down. Cool down. Cool down. Ah, kasirika sasa.
Nikimalizia, nataka kusema hivi. Wao watu wameshikana William Samoei Ruto. Wao ni watu wanapiganga kura kwa ba Ginoseka, Ginose return. Sasa ba itapitisha William Samoei Ruto. Na round hakuna kuiba. Hata mwenga sijui anaitwa Onyangapuo huyo. Huyo tunashinda asubuhi na mchana. Ukitaka kujua William Samoei Ruto pale hakuna pale anaenda. Juzi alikuwa na mobilize watu hapa. Wanabebwa na basi wakileta. Ingekuwa Raila ati ameitisha mkutano pale, nani angekaa pale? Bwana Ruto hata mwenye crowd hivi barabara kadogo president. Na bado anaenda kusomba watu. Bwana msitudanganye, William Samoei na Sakaja wanaenda nyumbani. Ali Kokwen wanaenda nyumbani, wakae na mabibi zao. Wametuchokesha. Asanteni.